Maisha ya kocha Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yamefikia tamati ya muda wowote. Maisha ya kocha Patrick Aussems ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yatafikia tamati muda wowote kuanzia sasa. Uongozi wa timu hiyo utatangaza kuachana na kocha huyo raia wa Ubelgiji. Urafiki uliopitiliza wachezaji kushindwa kutibu tatizo la utovu wa nidhamu kwa timu pamoja na kiwango kinachoridhisha ambacho kisichoridhisha kwenye michezo kadhaa cha Simba katika mechi za hivi karibuni vinatajwa kuwa sababu zitakazomng'oa kocha Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji. Lakini uongozi wa klabu ya Simba umeonyesha nia ya dhati kabisa ya kutengeneza mazingira mazuri ya kukutana na kocha Patrick Aussems, ya kumalizana na kuweza kuweka bayana baadhi ya mambo yanaendelea, ikiwa ni pamoja kuondoka ndani ya klabu bila ya kutoa taarifa rasmi ambazo zilikuwa zina mashiko, lakini pia zenye maelezo ya kina kuhusiana na ni wapi anapokwenda. Hata hivyo, uamuzi wa Simba kuachana na Aussems unaonekana kuacha mshangao kwa wadau wa soka nchini ambao wengi wanahisi kuwa haikuwa sahihi, hayatakuwa ni maamuzi sahihi kutokana na takwimu za mafanikio yaliyopata ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi minne aliyodumu katika nafasi hiyo. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu karibia ni kujuze kwa kina sasa katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na taarifa hizi za kwetu za kimichezo. Lakini pia kubwa zaidi, hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi mbali mbali. Dream Online TV inakuletea tathmini ya kile ambacho Aussems amekivuna ndani ya kikosi cha Simba katika kipindi chote alichoitumikia tangu alipojiunga nao Julai mwaka uliopita. Lakini moja kati ya vile ambavyo vilikuwepo ni pamoja na kwamba, kumbuka, Aussems kwa haraka haraka ni kwamba amefikisha Simba robo finali, lakini pia ametoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Licha hivyo, mpaka sasa ameongoza Simba kushika nafasi ya kwanza ama kuwa kileleni kwa pointi 22. Twenzetu moja kwa moja katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani kupitia Dream Sports, dawati la Dream Sport, na hapa ndo Dream Online TV, we live we love, na tuna uchambuzi wa kina wa kimichezo kila wakati tunapokuwa tunakutana kwa pamoja. Moja ya mambo yaliyosababisha Aussems awe kipenzi cha mashabiki wa Simba ni kitendo cha timu hiyo kutamba katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita 2018-19, ambako huku ikiwa inashiriki mara ya kwanza baada ya kukosa mashindano hayo takriban miaka mitano iliyopita. Simba ikiwa chini ya Aussems ilitinga hatua robo finali ya mashindano hayo ambayo alitolewa kwa kipigo cha jumla ya mabao 4-1 dhidi ya TP Mazembe Englebert kule DR Congo, ambako walikutana katika hatua ya mwisho ya robo finali. Mchezo wa kwanza ulichezwa Dar es Salaam na mwingine tena kwenda kufuatia kule kule kukutana kule Congo kucheza dhidi ya hao nazungumzia TP Mazembe Englebert. Ilianza kwa kutoa Mbabane Swallows ya Swaziland kwa ushindi wa jumla mabao 8-1, na katika hatua ya kwanza wakaitupa nje Nkana Football Club ya Zambia kukichapa jumla mabao 3-2, kisha wakatinga hatua ya makundi ambako waliangukia katika kundi D lililokuwa na timu ya Al Ahly, AS Vita pamoja na JX Uhura. Katika hatua hiyo ya makundi walimaliza wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly wakikusanya pointi kadhaa 9 baada ya kupata ushindi katika mechi zao tatu na kupoteza tatu kabla ya kukwaa nyingine mbele ya Mazembe katika hatua ya robo finali. Lakini moja kati ya mikakati mikubwa ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea kuiweka ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa klabu bora mara kwa mara ambayo inaendelea kuchezwa, lakini pia inaendelea kuweka katika ramani nzuri chini ya kocha Patrick Aussems ambayo imeendelea kuwepo. Lakini kubwa zaidi kwa Aussems ni kwamba kuachana kwake na Simba kwa kipindi hichi ambacho rekodi zake zinaonyesha bado yuko vizuri. Nini tatizo ama nini kinachosababisha haya kuweza kutokea? Ambako moja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo ni pamoja na katika hatua hiyo ya makundi ambao walimaliza wakiwa na pointi 9 kama nilivyoweza kujuza na kupata ushindi katika mechi tatu, kupoteza tatu na kuingia robo finali TP Mazembe katika hatua hiyo ya robo finali. Hata hivyo, baada ya kutamba msimu uliopita, mambo hayakuwa mazuri sana kwa Aussems msimu huu, kwani walijikuta wakiondoshwa mapema kabisa na UD Songo ya Msumbiji katika raundi ya awali kabisa, sheria ya bao la ugenini.
ambako timu hizo zilitoa sare bila kufungana, huko Msumbiji katika mchezo marudiano hapa nchini zikifungana bao 1-1. Kiujumla chini ya Aussems, Simba imecheza jumla ya michezo 14 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, imepata ushindi katika mechi 6, imetoa sare mitatu, imepoteza mechi 5, huku ikiwa imefunga mabao 20 na kuruhusu wavu wao kuguswa mara 22. Lakini pia Aussems ameng'oa Simba na kutoa bingwa wa ligi kuu mara moja, ikiwa na msimu uliopita 2018-19 ambako Simba ilikusanya jumla ya pointi 93 ikiibuka na ushindi kwenye mechi 29 na kutoa sare 6 na kupoteza mechi 3. Msimu huu hadi sasa inaongoza ligi ikiwa na pointi 22 baada ya kupata ushindi katika mechi 7 na kutoa sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Lakini pia kwenye ngao ya jamii Aussems ameongoza Simba kutoa mara mbili ngao ya jamii, ikiwa ni baada ya timu hiyo kupata ushindi mara mbili mfululizo mwaka 2018 pamoja na 19. Lakini nafasi ya pili kwenye kombe la Mapinduzi na Kagame chini ya Aussems, Simba imejikuta ikiishia nafasi ya pili katika mashindano mawili tofauti, ambako klabu ya bingwa Afrika Mashariki na Kati Kagame ni lile la Mapinduzi. Simba ilipoteza mechi zote za finali za mashindano hayo kwa kipigo cha mabao 2-1 ambacho ilikipata kutoka kwa Azam Football Club ambayo ilikutana nayo katika mchezo wa finali ya kila shindano FA Cup. Lakini Aussems ameondoka akiwa ameshindwa kufua dafu katika mashindano ya kombe la FA, kwani msimu uliopita Simba iliishia katika raundi ya tatu ambako walichapwa bao 3-2 nyumbani dhidi ya timu ya Mashujaa ya ligi daraja la kwanza. Lakini pia maoni baadhi ya wadau kuhusiana na kocha Patrick Aussems ni kwamba kocha na mchezaji wa zamani wa Simba Abdallah King Kibadan Mputa amesema kuwa ni vigumu kufahamu kama ni sahihi au sio sahihi kumtimua Aussems kwa kipindi hichi. Na mnukuu hapa King Kibadan Mputa, ambako alishakuwa pia sehemu ya kocha pamoja na kiongozi na mchezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maana ya kile ambacho timu inaonyesha uwanjani, nadhani Simba haiko vibaya, inacheza vizuri, inapata ushindi, lakini haiwezi kujua, labda kuna sababu nyingine zinazosababisha waachane naye. Ni vyema tusubiri wakifanya hivyo tu watupe sababu, kwa vile inawezekana pamoja na kufanya vizuri uwanjani kuna makosa ambayo ni vigumu kwao kuyavumilia, wakaona ni bora umwache, lakini vinginevyo timu iko vizuri, inaongoza ligi, hivyo tujipe muda kwanza kabla ya kutoa hukumu kwa Patrick Aussems. Kocha Hassan Banyai naye aliunga mkono kilichozungumzwa na King Kibadan Mputa kuhusiana na kuondolewa kwenye kikosi hicho kwa Patrick Aussems, ambako wanaweza kufanya kitu sahihi au asiwe sahihi, wanaweza kuwa na mabadiliko ambayo ya waliyafanya wenyewe. Ikiwa mwalimu ameshindwa kuyatimiza basi watakuwa sahihi, lakini kama amefanya walichokubaliana alafu wakaachana naye, hao hawatakuwa sahihi. Hayo ndio yalikuwa maoni ya kocha Hassan Banyai, yeye akiweka bayana kuhusiana na hili ambalo lingali bado linaendelea, lakini pia likiwa linazungumza. Kumbuka pia Simba waliweza kufanya uteuzi kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ndugu Swedi Nkwabi. Bodi ya wakurugenzi kampuni ya Simba Sports Club Limited imeteua ndugu Mwina Mohamed Kadiguda kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Uteuzi huo ulianza Novemba 10, 2019. Tarehe ya uchaguzi wa kujaza nafasi mwenyekiti wa klabu ya Simba itatangazwa na bodi ya wakurugenzi hapo baadaye. Vile vile bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Limited imemteua Salimu Abdallah Muhena kuweza kuwa kaimu mwenyekiti. Uteuzi huo umeanza Novemba 19, 2019, ambako teuzi hizo zimefanya kwa mujibu wa mamlaka ya bodi chini ya ibara ya 50 ya katiba ya klabu hiyo yekundu wa Msimbazi Simba, ambayo inaongoza na kuamua kwamba nani wa kufanya maamuzi kuhusiana na haya ambayo yanakwisha kuendelea, lakini pia ukiwa na vuguvugu la kuweza kuondolewa kwa kocha Patrick Aussems na mengine mbalimbali. Bado kuna mambo yameendelea kuendelea, lakini pia taratibu mbalimbali za club zinaendelea, ikiwa ni pamoja na mikakati mbalimbali ambayo club imejiwekea kuweza kufikia malengo na mengine mbalimbali. Kumbukwe pia Patrick Aussems aliongoza timu hiyo katika mazoezi ya kujiandaa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting unaowakabili, ikiwa ni mchezo wao wa 10 unaowakabili baada ya kucheza michezo 9 na kushinda 7 kati ya hiyo, ambako Simba wenyewe Walionekana kuwa kwenye mazoezi wakipasha misuli hapa na pale katika mazoezi yao walioyafanya, ikiwa ni pamoja na nahodha John Raphael Bocco ambaye ameonekana kwenye mazoezi yote ambayo Simba inashiriki licha ya kukosekana kwa Erasto Edward Nyoni ambaye anauguliwa na majeraha baada ya kuweza kuyapata akiwa na timu yake ya taifa, akiwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambayo ilikuwa ikijiandaa kuweza kufuzu AFCON baada ya kucheza mchezo wake AFCON 2021 baada ya kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Equatorial Guinea ambao walipata ushindi wa goli 2-1 kabla ya kwenda kufungwa kunako mchezo uliofuata dhidi ya Libya ambako waliweza kufungwa goli 2-1 wakiwa ugenini, na sasa wamerejea na ligi itaendelea. Ruvu Shooting dhidi ya Simba ndio mchezo unaotazamwa zaidi utakaochezwa siku ya Jumamosi kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Simba wamefanikiwa kuendelea kuwa kileleni kwa muda mrefu baada ya kuweza kushinda michezo yao 7, kutoa sare moja na kufungwa moja, na sasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wanahitaji kushinda iwe iwavyo vyovyote vile na mambo yatakavyokuwa. Ratiba ya leo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni Tanzania Prison dhidi ya Mwadui Football Club, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, Namungo dhidi ya Coastal Union, Ndanda dhidi ya Polisi Tanzania, Kagera Sugar dhidi ya Lipuli, Alliance dhidi ya KMC. Jumamosi itakuwa ni Biashara United dhidi ya Mtibwa Sugar, Mbao dhidi ya Azam Football Club, Mbeya City dhidi ya Singida United na Buruza Mkia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kwingineko ni Ruvu Shooting dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pambano litakalopigwa saa 10 za jioni kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, pambano linalovuta hisia karibu ambalo linaendelea kuchukua nafasi kote Tanzania. Lakini katika mazoezi hayo Simba aliyofanya katika dimba hilo la Uhuru, alionekana Patrick Aussems katika kikosi hicho akiongoza wachezaji kuweza kufanya mazoezi na mengine mbalimbali ambayo ilichukua nafasi. Lakini licha hivyo pia kukadiriwa kwamba kulikuwa na kikao dhidi yake na Masingiza pamoja na Gadi Kadiguda ambaye ameteuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kujiuzulu kwa Swedi Nkwabi licha ya kutokutokea kwake, lakini bado mambo yameonekana kuwa shwari. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena katika taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungane nasi katika taarifa zingine, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, lakini pia kisha una subscribe channel yetu kwa hakikisha kwamba unapata taarifa zote mbalimbali. Hii ni Dream Online TV. Wakati mwema kwako.